Usikii machaji na manyonyo, ingine mwecheche. Sasa ile story ya pale Kilimani, ule boy mwenye amechapa chini kutoka 14th floor, nimepata hiyo risto vizuri sana. So huyo boy anaitwa Oromo. Na huyu Kuela anaitwa Lilian. Huyu Lilian ako na dual citizenship ya Kenya na Costa Rica. Na sasa kuna huyu jamaa anaitwa Patrick. Unacheki? Sasa unajua Patrick na Lilian walipata huyu jamaa kwa Tinder. So ilikuwa ni threesome nyingine safi mbaya sana mtu wangu. Ilikuwa ni ile wewe. Sasa ngori ilikuwa kwanza wakakuja mangwai, mataptap, ma white, psychedelics zote zote zikawa arrest. Sasa wakaanza nini? Wakaanza threesome. Sasa unajua kenye ilifanya huyu Patrick ajae ngori ni uboy manzee, uboy Oromo alikuwa anasukuma huyo Lilian vibaya sana jo, 100 meters mtu wangu jo. Hadi huyo Lilian nasikia ati alizima jo. Unaona? So Lilian yeye ni kama pia venye kwa zima arrest yeye venye ameambia nini Manjege. Yeye alizima. Venye aliamuka akapata boys ako wapi? Ashakanga huko chini. Alafu piga hesabu hiyo gari ilikuwa ya kuna mama fulani amebuy hiyo gari kwa loan, amebambika fiti, amenunua kamrenga, amekuja ameipaka hapo mtu mmoja kwanza ameitakasa akaingia kijani. Anaamka asubuhi anapata jamaa ko Keno ndeze juu ya gari. Mama anashangaa kwani rana, kwani hii gari ni ya nini, ni ya jehanamu ama ni nini jo? Lakini wachana hiyo ngori. Sasa nani huyo Lilian na Patrick saizi wako wapi? Wako nditni jo. Unaona? Na Lilian yeye anadai yeye alizima, so ajui kama ni huyu Patrick alisukuma huyu boy boy ama boy boy venye zilikuwa zimearrest zikamuonyesha ni aje anaweza fly jo. Wewe jua tu ni mbaya mtu wangu, sitaki jua.
Jana tujifunze kitu kimoja kwa hii story ya Festus Oromo. Wenye wajui Festus Oromo ni huyu kijana mwenye bado watu wajui kama alirushwa from the 14th floor in Kilimani ama alijirusha from the 14th floor. Huh? Festus Oromo alikutana na mama, yule si msichana, mmoja kwa Tinder. I think she's a 41-year-old woman called Lilian kwa Tinder. Alafu akaminvite Kilimani. Kwenda Kilimani akapatana na kijana pia huko anaitwa Patrick. Na wako kwa huyu mama and more and more, sijui kama walikuwa wanaume wangapi. And then a few hours later or sijui a day, anapatikana kwenye grounds ameangukia gari mpaka gari imeharibika na akiwa ndethe, Akiwa uchi. One thing unafaa ulearn according to his story ni kwamba penye haujui mtu ama penye si kwenyu, usiwahi kubali kulewa ama kukunywa pombe mpaka ulewe. Usiwahi kubali kukula chakula yenye haujui. Hizo vitu yenye wazazi wenyu walikuwa wanakuambia kitambo kwamba usikule kwa mtu, walikuwa wanajua ukweli. If you don't know how to work hard, make sure you don't struggle to find a shortcut in life kwa hii maisha. Kwa sababu Festus Oromo alipatikana akiwa uchi. You don't know what Festus was doing in that home with Patrick, with Lilian, a 41-year-old woman. Huko Kilimani, there are a lot of things that have happened. So if you want a soft life, make sure you work hard, the soft life ikuje later. Usiwahi make shortcut hizi vitu mnapata kwa Tinder, especially my boys. Hawa wamama mnapata kwa Tinder. You don't know, maybe some are looking for sacrifice, some are looking actually for pleasure, some are looking also for money, you don't know. But kama vijana, mahali si kwenyu, mahali haujui mtu, usiwahi kubali kukunywa pombe mpaka ulewe. Just avoid alcohol and any food at all. Na ukiona more than two people na unakuwa suspicious, get out of there na utoke uende mbali, or else pombe itawaua imalize.
Hiyo story ya Festus Oromo, huyo kijana alikufianga pale Kilimani, side za Oakland Apartments, inauma vibaya sana manzi. So huyu kijana walipatananga na mama fulani anajiita Lilian. Huyu mama alikuwa anatoka side za Costa Rica na bado ni Mkenya manzi. So walipatananga kwa Tinder app bana, wakaanzanga kudate, wakapendana. So alikuwa na meet each and every time, hadi mama alikuwa anatoka huko hivyo anakuja Kenya manzi. So it reached at some point Festus na huyu mama bana Lilian wakiwanga na best yao moja anajiita Patrick, waliendanga kulewa bana, wakahold kipati. So kwa hiyo harakati ya kujibamba, na ukumbuke alikuanga 14th floor, ni kama vurugu bana ilianzanga between watu watatu, and so sad Festus alitupanga kutoka 14th floor mpaka ground floor, imagine. Akakutananga na gari fulani hapo hivyo bana, nakwambia Festus alibondeka, alivunjika miguu, tumbo ilikuwa affected na kichwa manzee. Festus akatuacha akakufa hapo na hapo. Hiyo kitu ni uchungu vibaya sana manzee.
So wakati Lilian bana walikujanga wakapatikana, yeye alisema wakati waliingianga kwa nyumba alizima, akaendaga kwa bedroom akachanga Festus na Patrick, na ni kama hao ndio walianzanga vurugu. So that means ni kama Lilian ndiye aliletanga ngori ama majamaa kuna kitu aliargue bana, ama jamaa wawili. Juu ukiangalia nyumba bana yenye walikuwa, nyumba ilikuwa imebondeka, ni kama walipigananga vibaya sana. Na ndio sometimes mimi hushindwanga hapa Kenya, tutaipata justice kweli? Juu watu kama hao bana wanafanyanga vitu mbaya hivi, alafu at some point unapata wanaachiliwa baadaye. Manzee, hii kitu ni uchungu. We imagine uchungu wenye Festus alipitia kurushwa kutoka 14th floor mpaka chini, ubondeke hiyo design. Hiyo ni uchungu kiasi gani bana? Na ndio maana sometimes nasemanga mkianza kutafuta nyumba vacant bana, mconsider pia ni wapi mnaenda. Juu 14th floor yote manzee, unajiamini aje unaenda kuishi mpaka huko hivyo?
Kwingineko, polisi katika eneo la Kilimani hapa Nairobi wanachunguza kifo cha kijana wa miaka 22 aliyefariki baada ya kurushwa kutoka ghorofa ya juu ya chumba cha malazi weekend iliyopita. Kijana huyo aliyetambuliwa kama Festus Lee Oromo anasemekana kuwa na wenzake akiwemo mpenzi wake aliyepatikana naye kwenye mtandao wa mapenzi kabla ya kifo chake. Ode Francis anatuarifu zaidi.
Ni tukio lililotokea katika jumba la Heartland Apartments kwenye barabara ya Kindaruma, Kilimani, usiku wa kuamkia Jumapili, wakati mwili wa Festus Lee Oromo ulipatikana juu ya gari lililokuwa limeegeshwa. Kuanguka kutoka orofa ya 14 kulimwacha Festus na majeraha mabaya zaidi. Uchunguzi wa maiti uliofanywa leo mbele ya familia yake umethibitisha kuwa alifariki kwa kupoteza damu nyingi na majeraha ya viungo mbalimbali kichwani, kifuani na tumboni, yote yakilingana na athari ya kuanguka kutoka juu. Miguu yake yote miwili ilivunjika na gari aliloangukia liliharibika vibaya. Wapelelezi wanachunguza jinsi Festus alivyotupwa kutoka kwenye roshani ya chumba cha Airbnb alichokuwa amekodi siku mbili kabla ya tarehe 28 Novemba. Inaripotiwa kuwa alikuwa akiishi katika jengo la Block B, chumba nambari 1406 pamoja na watu wawili ambao sasa wamekamatwa, Lilian Murambeki na Patrick Jagongo. Leo katika mahakama ya Kibera kupitia kiapo cha polisi, inadaiwa chumba hicho kilipatikana kikiwa katika hali ya vurugu, hali inayodokeza kuwa huenda kulikuwa na ugomvi mkali. Lilian alipatikana amelala chumbani akidaiwa kuwa mlevi. Mavazi ya kiume na stakabadhi za utambulisho zinazodhaniwa kuwa za Festus pia zilipatikana eneo la tukio. Kulingana na uchunguzi, Lilian na Festus walikutana kupitia mtandao wa kijamii wa kutafuta wapenzi mwaka 2024 inayojulikana kama Tinder, na tangu hapo walidumisha uhusiano wa karibu. Lilian ambaye ana uraia wa nchi mbili ikiwemo Costa Rica na Kenya, anasemekana alikuwa akitembelea Kenya mara kwa mara kutembelea Festus. Rekodi za wageni wa jengo hilo zinaonyesha kuwa wageni kadhaa walitembelea chumba hicho siku chache kabla ya tukio hilo. Kwa mujibu wa wapelelezi, Lilian aliwaambia wachunguzi kuwa yeye, Festus na Patrick walikuwa wakinywa pombe pamoja usiku wa tukio hilo. Anadai kuwa alienda kulala akiwaacha wanaume hao wawili wakiendelea kunywa sebuleni. Washukiwa wote wawili walikamatwa Jumapili jioni, Lilian katika jengo la Heartland Apartments na Patrick huko Kahawa West. Kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani, idara ya upelelezi wa jinai ikipewa siku 14 na mahakama ya Kibera kukamilisha uchunguzi wao. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Ukiamua kwenda out partying ama any building, ensure you are safe. And that's the same case of Festus Oromo. So Festus Oromo died over the weekend after alianguka from 14th floor. Yeah. 14th floor at an Airbnb pale Kilimani. Aliangukia gari naked. And the story gets another twist. And I'm wondering what could have really happened between him and another man by the name Patrick. So, Festus Oromo had a girl, apparently walipatana Tinder. So the girl is Kenyan nationality and has another nationality ya Costa Rica.
And apparently over the weekend ni kama masamabani wameland. So Festus takes an Airbnb in Kilimani, and on this first fateful night, I think on Saturday jioni, they were drinking. Festus, Lilian and another guy friend anaitwa Patrick. So apparently they were drinking, having fun and whatever. So according to Lilian, in a testimony that she gave, that ye alienda kulala akaacha the two men drinking. And kulikuwa na commotion apparently, according to detectives, nyumba ilikuwa inakaa ni kama watu walikuwa wanapigana. Then that's how Festus fell from 14th floor hadi chini. Ukiona gari vile imeharibika, damn. Ih. And an autopsy done on him, alikuwa na fractures all over. Kama hujaona hiyo picha yake ina circulate, then I think probably iko Twitter somewhere. And alianguka akiwa birthday suit, fully naked. And I'm thinking if Lilian alikuwa amelala according to her, then what were the two men doing? Ama unless Lilian's story doesn't add up, ama wote watatu walikuwa in the act. Damn.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila.